Tutakuwa tunagombana kila siku kwa sababu ya kukurupuka kwako.
Sawa, lakini tambua wewe ni mpenzi wangu. Kwa unapopata taarifa yoyote au nitakwambia kitu chochote lazima nikifikirie na nitafakari pia nifanyie maamuzi.
Haya. Mimi namiangalia wewe na babako, mwisho wake sio itakuwa nini. Kama mwisho sio kuondoka mimi humu ndani, basi babako.
Si maisha. Sawa.
Wewe.
Nyakunywa.
Basi nitakunywa baadaye.
Sawa.
Hapa sawa. Hapa sawa kabisa.
Mzee, nadhani umeshiba
Alhamdulillah nimeshiba. Ndio.
na umepata nguvu.
Sawa kabisa.
Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, sikuhitaji ndani ya nyumba yangu na kuomba uondoke. Nadhani umenielewa.
Mimi siendi kokote.
Uendi kokote vipi? Mimi sikutaki.
Wewe una uwezo wa kunifukuza mimi? Kwani wewe mimi umenizaa? Mimi ndo nimekuzaa wewe. Wewe unapataje mamlaka kunifukuza mimi?
Sikia mzee, kwa madudu unaonifanyia humu ndani, kiukweli siwezi nikakufuga.
Mimi huwezi kunifukuza na siendi kokote. Wewe mimi hujanizaa, mimi ndo nimekuzaa wewe. Utanifukuzaje mimi?
Kumbe baba si umeshaambiwa uondoke, sio kumbe unachoendelea kung'ang'ania kitu gani? Ondoka. Ondoka nenda kwako.
Na wewe kaa kimya. Kaa kimya. Mimi naongea na mwanangu, siongei na wewe, puuzi mkubwa wewe. Mimi naongea na wewe mpumbavu. Mimi naongea na mwanangu.
Mzee, yaani unazidi kumkosea mchumba wangu. Mimi sipendi kabisa.
Wewe Mashaka na wewe mpumbavu kweli kweli yani.
Mimi
Wewe huyu mchumba wako, mimi ulikuwa unamkosea mke wangu, nishawahi kukufukuza? Wewe unaleta balaa lako. Huyu wewe mchumba. Mimi alikuwa mke wangu na sijakufukuza hata siku hii. Umemfanya vitu kibao tu. Ulikuwa unamkojolea mke wangu, sijakufukuza. Ulikuwa unamnyea mke wangu, sijawahi kukufukuza. Ulikuwa na uwezo wa kumkumbatia unavyotaka wewe. Kuanzia usiku mpaka asubuhi utafikiri wewe ndio ulichangia mahali vile. Nishawahi kukufukuza? Sasa muulize huyo mkeo, mimi tangu nimefika nishawahi kulala naye angalau siku moja? Sasa nakwambia hivi, kama unataka hivyo, mimi kuondoka nitaondoka, lakini na mimi simnyei mkeo wala simnyei, nimkojolee kama wewe ulivyokuwa unafanya kwa mke wangu. Alafu unakuja unamkuta ananuka kama beberu la mbuzi huyu, alafu uone kama utalizika. Sisi tunapata tabu wazazi.
mzee, maneno gani sasa unazungumza?
Maneno ninayozungumza mimi ndo mazuri kuliko maneno mabovu unayozungumza wewe. Mimi nimepata tabu kama mzazi, na wazazi wengi wanapata tabu kwa watoto wao, lakini hawafukuzi watoto. Wewe unanifukuza mimi niende wapi? Mimi siendi kokote. Ukitaka mimi niondoke, mimi tukubaliane na mimi nifanye kama ulivyokuwa unamfanya mke wangu. Simnyei, ila nimkojolee, Alafu kisha akisha wewe unaporudi unamkuta huyu ananuka kama bebe la mbuzi, tuone kama utafurahi. Na we mama, nikuulize swali. Tangu mimi nimefika hapa nishai kukukojolea mimi wewe?